Inawezekana kustawi na kufanikiwa katikati ya waliofanikiwa kwa mfumo wa kiroho wa kimadhabahu ya Mungu aliye hai. Inawezekana kustawi, inawezekana kufanikiwa katikati ya waliofanikiwa kwa mfumo wa kimadhabahu, kwa mfumo wa kiroho wa kimadhabahu ya Mungu aliye hai. Mafanikio ya mtu aliyemwamini Yesu Kristo yanaanza kutokea mara baada ya kujijua yeye ni nani katika Bwana. Dakika hiyo. Mafanikio, ili Mungu aanze kumuinua mtu, ili Mungu aanze kumstawisha mtu, ili Mungu aanze kubadilisha maisha ya mtu, ni mara tu baada ya huyo mtu kujitambua, kuelewa yeye ni nani katika Mungu. Dakika. Shetani aanzi kukuogopa kwa sababu ya wewe umeanza kuja kanisani. Shetani aanzi kukuogopa kwa sababu wewe ni Mkristo. Shetani aanzi kuogopa kwa sababu unalisema jina la Yesu. Shetani aanzi kuogopa kwa sababu wewe ni mchungaji. Shetani anaanza kukuogopa mara baada ya wewe kumjaza ufahamu wa kimungu ndani yako, ukaanza kutembea, unaanza kumtafuta, kumjua Mungu alivyo katika marefu, katika mapana, katika kina. Unaanza kutembea kutaka kumjua. Hapo ndipo shetani ataanza kuweka distance, anaanza kuwa mbali na wewe, mdogo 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 mdogo. Kuna habari ambayo inafahamika ambayo imesemwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Skewa. Hawa watu wanatambulika kama watoto wa makuhani. Siku moja waliwakuta Wayahudi wanapunga pepo hapo, na walikuwa wanafahamu historia ya kwamba Mtume Paulo alikuwa na uwezo wa kukemea mapepo na mapepo yakakimbia. Yaani kama unavyofahamu ya kwamba Pastor Benja ana uwezo wa kuwafungua watu, wa kuwatamkia watu uponyaji wakapona. Halafu unasema na mimi naondoka leo naenda kukemea pepo. Kitu cha ajabu wale pepo walichokifanya ni hiki. Wale watu wakasema toka pepo kwa Yesu anahubiriwa na Paulo. Wale waliopagawa pepo, yale mapepo yaliyokuwa ndani ya watu yakawajibu wale waliokuwa wanatoa, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni wakina nani?
Kumbe nguvu ya kufanya tushinde nguvu za giza sio kuomba, ila sio kuomba tu, ila ni kujua kile tunachoomba.
Amina.
Ingekuwa nguvu ya kushinda nguvu za giza ni kuomba tu, basi wengi wangeshinda. Ila kushinda kunatokea kujua kile tunachoomba.
Amen.
Lakini kumbe kushinda sio kwa sababu tuna jina la Yesu au kwa sababu tunataja jina la Yesu. Kushinda tunashinda kwa sababu tunayo mahusiano mazuri na yeye aliyeshinda kifo na kaburi.
Amina.
Mapepo yakasema, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na Yesu tunafanya nini? Tunamjua. Ninyi ni wakina nani? Utajisikiaje siku unapambana na shetani anakuambia kwamba hivi, yani wewe hujulikani. Wewe kwa nini haujulikani? Inawezekana kustawi na kufanikiwa katikati ya waliofanikiwa kwa mfumo wa kiroho wa kimadhabahu ya Mungu aliye hai. Inawezekana. Na sababu kubwa ni lazima wewe, ili Mungu aanze kufanikisha, ili Mungu aanze kustawisha, ili Mungu aanze kuinua, lazima jambo la kwanza uelewe wewe ni nani katika Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Bali ninyi ni uzao mteule. Ongea kwa sauti, bali mimi ni uzao mteule,
Bali ninyi ni uzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
mtu wa miliki ya Mungu,
mtu wa miliki ya Mungu,
nipate kuzitangaza
nipate kuzitangaza
fadhili zake yeye aliyeniita
fadhili zake yeye aliyeniita
nitoke gizani
nitoke gizani
nikaingie katika nuru yake ya ajabu.
nikaingie katika nuru yake.
Mimi niliyekuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Bali sasa ni taifa la Mungu,
Niliyokuwa sikupata rehema, bali sasa nimepata rehema.
bali sasa nimepata rehema.
Kwa huyu mtu anatakiwa aanze kwanza kufahamu, haijalishi amezaliwa wapi, ametoka wapi, historia nyumbani kwao ikoje. Hata kama ametoka kwenye nyumba ambayo baba yake analala kwenye kiduku na wao walikuwa wametoka kwenye nyumba za viduku, ili mradi tu amemkimbilia Yesu, amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jambo la kwanza anatakiwa aanze kujitafuta, kutafuta kuelewa yeye ni nani katika Mungu. Mungu akianza kumuona huyo mtu, anaanza kutafuta kujua yeye ni nani katika Mungu. Kinachotokea ni hiki: anaanza kumstawisha taratibu, anaanza kumuinua taratibu. Kwa hiyo kuwa kwako chini, kushindwa kwako, kutokufanikiwa kwako ni ujinga wa maarifa ambayo umepunguka, ni kukosa maarifa kutoka kwa Mungu. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni watu wangu, ila wanashindwa kugrow, wanashindwa kuongezeka, wanashindwa kustawi katikati ya waovu, wanashindwa Kuwa na nguvu, wanashindwa kupiga hatua kwa sababu hawana maarifa sahihi ya kiroho ya kuwasaidia wafanikiwe katika mfumo wa kimadhabahu, mfumo wa kiroho wa kimadhabahu ya Mungu aliye hai. Wale waovu ambao unawaona ni waovu kabisa, ni waabudu mashetani, wamejenga madhabahu za giza, wamemwaga damu, wanalala kwa waganga. Hao unaowaona wamefanikiwa, hao unaoona wana mali, hao ambao unaona pamoja na hizo mali zao za uovu ndio wanakugandamiza, ndio wanakutambishia, ndio ambao unaenda mpaka unaenda kuwakopa, ndio wanakunyanyasa. Wao wanaendelea sana kwa sababu moja ya kitu ambacho wamekilinda, uwaga wako serious sana kuelewa mambo ya kule kwenye madhabahu zao za giza. Wana wa Mungu hawataki kuyachota maarifa ya Mungu, hawataki kutembea kwenye kanuni za Mungu ili waweze kuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala katikati ya wanaotawala. Wana wa Mungu wanayo yale mazoea wanayo yale mazoea na mapokeo ya kidini. Wamemzoelea Mungu kiwango kikubwa mpaka Mungu anasema huyu dada hapa anapotembea, mimi nilimpangia kwamba maisha ambayo angekuwa nayo saizi mwaka huu angekuwa na maisha haya, hii familia ingekuwa imeenda hivi, lakini kwa sababu wamekataa yale maarifa, wamekataa kufahamu, wamekataa kujitambua katika mfumo wa kiroho, wao ni wakina nani? Mungu nao amewacha. Bible anasema katika Warumi sura ya kwanza, walivyomkataa Mungu katika fahamu zao haliwachi. Warumi 1 sura ya 28. Kama walivyomkataa Bwana katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Ukimkataa Mungu kumwelewa, Mungu anakuacha. Na kuna utofauti wa kusali na kumkataa Mungu. Unaweza ukaja ukawa una kanisa lako unasali, lakini moyo wako umemkataa Mungu. Na kukumbusha, wana wa Israeli walifikia hatua walikuwa wanatembea na Musa kimwili, lakini Bible inasema mioyo yao ilikuwa imerudi wapi? Imerudi Misri. Ina maana Mungu alikuwa ajiziishi kwao. Wana wa Israeli kilichokuwa kinawatesa walikuwa ni watu ambao wanajua matendo ya Mungu, lakini hawazijui njia za Bwana. Ili uweze kwenda mbali, unatakiwa uzijue njia za Bwana, usitegemee matendo ya Mungu. Okay. Dakika hiyo. Ili uweze kwenda mbali, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuendelea, unatakiwa uzijue njia za Mungu. Usitegemee matendo ya Mungu. Usijue njia za Mungu. Na uweze ukazijua njia za Mungu pasipo kutafuta kanuni. Na kanuni za Mungu zinatokana na neno la Mungu. Hawa ambao unaona wametawala kwenye ufalme huu, wanamiliki, wana mafanikio, wana majumba mazuri, wana magari wanaendesha, wanaishi maisha mazuri kupitia madhabahu zao za giza. Hao nataka nikwambie, wamefika hapo kwa sababu wako makini sana na Mungu wao. Ni watu wenye kufuata kanuni za Mungu wao. Ni watu wenye kufuata utaratibu wa Mungu wao. Ni watu ambao wanajua Mungu wao anataka nini. Kama Mungu wao amemwambia nendeni mkaue, wanamwambia tuue saa ngapi? Anasema utaua saa 9 usiku. Mazingira gani? Anamwambia utafanya 1, 2, 3. Wanaelewa njia zote zinazowasaidia wao kufanikiwa kwenye madhabahu za giza. Ndiyo maana mimi nimekuja kukwambia kwamba Mungu amenituma nikwambie, inawezekana na wewe kustawi katikati ya waliostawi, kufanikiwa katikati ya waliofanikiwa kwa mfumo wa kiroho ya Mungu aliye hai.
Amina.
Ndicho kilichoweza kuwashinda Wanaisraeli. Wamekaa wanazielewa, wanaelewa matendo. Ukiishi kwa kutegemea matendo ya Mungu, kwa kutegemea miujiza, Bible inasema mtu anasema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hauwezi ukazielewa njia za Mungu kama hujafuata maelekezo, na maelekezo ya Mungu yapo katika neno lake. Sikiza, waliofanikiwa sio waliofanya mtihani. Waliofanikiwa ni waliotafuta kanuni za kufanikiwa. Dakika. Waliofanikiwa sio waliofanya mtihani na sio waliomaliza shule. Watu waliomaliza shule duniani wako wengi. Sina maana usisome shule. Elimu ni ya muhimu sana ili kukupeleka kwenye ustawi zaidi. Lakini elimu pasipo Mungu, kisomo pasipo Mungu, sio rahisi kuweza kufanikiwa. Ndiyo maana tuna wasomi wengi lakini majobless kibao. Yaani mtu anatembea, ukimkuta barabarani unamuuliza vipi, anasema mimi nina PhD. Ulimaliza mwaka gani? Anasema nina miaka 15. Unafanya nini? Anasema hapo unaponiona ninaenda kutafuta kibarua. PhD. Kwa nini? Hawajapata neema ya kuzielewa njia za Bwana ili wafanikiwe. Nimekwambia wale wanaotumikia ufalme wa giza wanapambana sana wazielewe njia za kufanikiwa kupitia madhabahu zao za giza, na wako serious. Kila muda wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ndio wachungaji wao. Wachungaji waabudu mashetani, waabudu kwenye ufalme wa giza. Wachungaji wao wanaitwa waganga wa kienyeji. Hao ndio wachungaji wao. Wanaenda kupeleka sadaka huko, wanaenda huko kufuata maelekezo, wanaenda huko kujenga madhabahu. Ndio maana niliwahi kumwambia mtu mmoja, usifurahi unapoambiwa kwamba yani sisi kanisa letu, yani kanisa letu mchungaji, yani uende ibadani usiende ibadani sawa tu, yani anaga muda wa kufuatilia wala sisitizi. Sikiliza, yani wewe unapoona ya kwamba hauna uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuwa na nguvu ya ibada, ya kutaka kumjua Mungu, unavyoona ya kwamba kama vile kuja ibadani ni kupoteza muda, na unafikiri ya kwamba wale watu wanapofanya biashara pale, unafikiri ya kwamba wako biza wanafanya biashara muda wote. Unasema yani mimi nikiacha hapa nitakosa wateja kwa sababu yule mwenzangu pale amefungua, yeye anauza kuanzia asubuhi mpaka jioni, na unafikiri ya kwamba ni jambo la kawaida. Wana muda wao wanaoenda kwenye madhabahu za giza ambao wewe huoni. Madhabahu za giza hawaendagi mchana. Madhabahu za giza wanaendaga kwenye giza. Wakati wewe unaona ya kwamba ni mchana, hautaki kumwabudu Mungu, hautaki kupata maarifa, wao wanajua ya kwamba kuna muda wetu tunaenda wakati wa giza, kwa sababu ndio muda wetu. Wakienda kwenye madhabahu za giza, wako makini sana kufuata maelekezo ya makuhani wao wa kipepo. Wakisema kalete sadaka fulani, wanaenda kuleta sadaka fulani. Na wakishaleta sadaka fulani, wakisema kaue, hawacheki.
Wanaua, wanazingatia mifumo ya kiroho kimadhabahu katika ufalme wa giza, wanafanikiwa. Ndio maana Yesu anasema wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Why? Wana wa nuru hawataki wajitambue, hawataki wapate ufahamu kujua wao ni wakina nani. Mungu amesemaje kwao? Ukishaelewa wewe ni nani, utaanza kuishi kama vile ambavyo Mungu amekuonyesha.
Amen.
Utaanza kutembea kwenye taratibu ambazo Mungu amekuambia, na utajikuta unaanza kushinda katikati ya watu walioshindwa, na unakaa katikati walioshinda, na wewe unaitwa mshindi katikati ya hao walioshinda.
Amen.
Unanisikia? Unanisikia?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Natamani unisikie na unielewe.
Amina.
Inawezekana mpendo wangu kustawi na kufanikiwa katikati ya waliofanikiwa kwa mfumo wa kiroho wa kimadhabahu ya Mungu aliye hai.